E bwana, imekuwa ni swala ambalo ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na linazidi kuchukua nafasi kubwa sana au kushika hatamu kwelikweli kutokana na mambo ambayo yanazidi kuendelea. Imekuwa ni vita kali ambayo inaendelea kati ya hawa macelebrity wawili ambao of course kila mmoja bwana amekuwa akitamba pande zake, tukianza na Zuchu ambaye amekuwa akitamba katika upande wa muziki na kuendelea kukua kwa kasi kutokana na kwamba tokea aingia katika industry ya music na azidi kuwa na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, lakini pia namna ambavyo anazidi kukua kwa kasi kila siku na industry inazidi kutambua uwepo wake katika level hali ya juu sana, na hiyo yote ni kutokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaweka ubunifu mkubwa katika industry, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anazidi kuchagiza maendeleo yake yazidi kukua kwa kasi. So hivyo vyote vinazidi kumpa impact ambayo ni nzuri kwa namna moja nyingine, lakini at the end of the day pia kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiendelea kumfanya pia azidi kukua kutokana na kwamba yuko katika management ambayo ni bora zaidi, lakini pia yuko na mpenzi ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye huyo ana mafanikio makubwa na ana experience kubwa sana katika industry ya music. So kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anamuelekeza, na hivi ndivyo ambavyo vinakuwa kama dira ya yeye kuweza kufikia katika level za hali ya juu, na haswa kuhusiana na industry yake ya kimuziki kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia yuko mmoja kati ya mwanadada ambaye huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi, na wengi wanamjua kwa jina la Dada wa Taifa ambalo yeye anapenda kujiita, lakini pia na kwa jina hilo la Mange Kimambi. Of course amekuwa ni bora zaidi katika uhabarishaji na amekuwa akitoa taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahusu macelebrity mbalimbali na ambazo of course zipo nyuma ya pazia zile ndo nyingi ambazo amekuwa akipenda kuweza kuzitoa, ambazo of course mara nyingi zimekuwa zikiwa hit masuperstar mbalimbali ambao of course wengi wamekuwa wakiwa wanaonekana dhahiri shairi kwamba wanakuwa hawapendezwi na habari hizi ambazo anakuwa anazitoa haswa kwa wale masuperstar, lakini kwa watu wa kawaida wamekuwa wakifurahishwa na vitu ambavyo Mange Kimambi amekuwa akivifanya. That's why amekuwa akivipa time kubwa sana kuendelea kufuatilia kila siku na kuendelea kutaka kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kuhusiana na hizi issue ambazo zinakuwa zinahusu hawa macelebrity wakubwa. So zimekuwa zikizalisha ugomvi mkubwa sana na vita kali sana kuhusiana na Mange Kimambi na wasanii mbalimbali, kwa sababu wengi wanakuwa hawapendezwi na vitu ambavyo yeye anakuwa anavifanya, lakini at the end of the day ni swala ambalo of course linakuwa linazalisha vita kali zaidi katikati yao na kuweza kufanya pia sintofahamu ziwe zinaonekana kwamba ni kubwa zaidi kuweza kutokea hapo katikati. So ni issue ambayo inazidi kwenda viral sana kila siku na kuwa ni gumzo kweli kweli kwa asilimia kubwa sana, na linazidi kuchukua nafasi kubwa sana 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 kila siku. So jambo hili bwana limezidi kuonekana limekuwa ni gumzo na limezidi kuchukua nafasi kubwa sana baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kuingia kwenye ugomvi mkubwa na Zuchu ambaye of course ni superstar mkubwa sana katika industry ya music. Nakumbuka wote wamekuwa wakifuatiliwa katika level ya hali juu na watu wengi sana, na wengi wamezidi kuwapa attention ya hali ya juu kutaka kujua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinawahusu wao na kuhusiana na talenti zao na career zao kiujumla. Na hichi ndio kitu ambacho kimefanya issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu mambo ambayo ameweza kuyafunguka Mange Kimambi juu ya Zuchu ndiye ambaye ameweza kuacha midomo wazi watu wengi sana, na wengi wameweza kubaki wakishangaa kweli kweli kutokana na kwamba imekuwa ni vita ya maneno. Na kumbuka wote bwana wamekuwa hawakubali pindi ambayo inafika kwenye masuala ya kujibizana, na wamekuwa wakichafua hali ya hewa kweli kweli na kuweza kufanya vitu vinakuwa ni sintofahamu kwa asilimia kubwa sana kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo inazidi kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuendelea kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, na hii inazidi kuendelea kufanya issue hii bwana kuzidi kupata nguvu kubwa sana na kuzidi kuendelea bwana kuwa ni moja kati ya issue ambazo zinazidi kwenda viral sana sana kila siku. So Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka jambo hili kwa kuweza kudai kwamba Zuchu bwana amesikika kwamba akilalamika kwamba mamake Diamond Platnumz ndiyo chanzo cha yeye kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz hampatii ujauzito au kuweza kumsababishia yeye kuweza kufikia ndoto zake ambazo ni kubwa na amekuwa akiziwishi kuweza kuzitimiza kama vile kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So Mange Kimambi ameamua kuweka wazi Kwa kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa hawezi kumuoa Zuchu kutokana na kwamba Zuchu sio mwanamke ambaye anamhitaji kwenye maisha yake, kwa sababu tayari yuko na watoto na yuko na wazazi wenza ambao yuko nao, na sasa hivi bwana kuna target ambazo yuko nazo pia za kimuziki kuweza kuhakikisha anafikisha muziki wake katika level ya hali ya juu. So kuwepo wa Zuchu kwake anaona bado ni kama mtu tu ambaye anahitaji kuwa naye tu kwamba asionekane hayuko katika uhusiano wa kimapenzi, lakini Zuchu sio mwanamke type ambaye anamtaka, na hapo ndipo ambapo ugomvi umeweza kuanzia na imekuwa ni vurumati kweli kweli, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitoa maneno yake ambayo anajisikia. Zuchu akiweza kufunguka kama zito kupitia ukurasa wake wa Snapchat, akaweza kumdedicate Mange Kimambi kutokana na hichi kitu ambacho ameweza kukizungumza na kimeonekana kimeweza kumkasirisha katika level ya hali ya juu sana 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 kwa asilimia kubwa sana, na imeweza kuleta impact ambayo ni hali juu sana. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.